Aje mzee?
Shwari shwari, kwema?
Safi salama.
Fresh kabisa, nashukuru Mungu.
Mimi binafsi nimeshangaa kukuona hapa kwa sababu nafahamu ulikuwa nje ya nchi Ujerumani nini, na juzi juzi tu hapa bado ulikuwa huko, sijui umerudi lini.
Actually mimi nimerudi Jumanne ya wiki iliyopita ambayo nina wiki tu tuseme. Ya ndo nimerudi Tanzania.
Lockdown imekata huko, maana yake nafahamu ndege zilikuwa ziruki.
Kiuhalisia ni kwamba lockdown ilipungua baada ya miezi, kwa sababu mimi nimekaa miezi 6. Kwa hiyo baada ya miezi 3 lockdown ilianza kupungua kidogo nguvu yake. Kwa hiyo tukawa tunaruhusiwa saa zingine hata kupiga misele ukaenda kukaa sehemu na washikaji na nini, umeelewa eh? Iko hivyo, lakini mpaka muwe mmetokea familia moja. Lakini kwenye kesi ya ndege kidogo kulikuwa kuna, yani ni ndege ilikuwa ni issue, kwa sababu unajua tatizo lililokuwepo ni kwamba Mjerumani anaweza akafungua anga yake, lakini transit ambayo wengi tunategemea kwa safari zangu ambazo nimeshasafiri, kwa sababu hii ni mara tatu, transit ambazo mimi nimetumia ni Istanbul ambayo ni iko Uturuki na Amsterdam ambayo iko Uholanzi. Kwa kama wala wamefunga, ina maana Mjerumani kafungua, wewe huwezi kutoka. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri sijui ilibidi nchi za EU wakae wakaona kwamba tunaweza tukaanza kuruhusu. Ndo mimi sasa tiketi yangu, kwa sababu ilikuwa ni go and return, kwa nikarudishiwa ile tiketi yangu, nikapangiwa tarehe ya kurudi. Lakini sasa masharti yao sasa ndo hayo.
Okay.
Umeelewa? Yaani masharti ya sasa hivi ni ambayo mimi nimerudi nayo, niyazungumzie hayo zaidi. Ni lazima uwe umevaa barakoa full time. Yeah.
Okay. Na nakumbuka kwenye interview ambayo umeifanya kipindi kwa Ujerumani, nimeiona na nimesikia by the way. Kulikuwa kuna tetesi zikisemekana kwamba umeacha kazi Clouds na vitu vingine, na wewe ukaweka uka clear hiyo, ukaweka wazi kwamba haujaacha kazi, ila kilichotokea ni kwamba umeenda Ujerumani kwa ajili ya kupewa matibabu. So far hali yako ya kiafya ikoje? Na kwa mtu pengine ambaye anasikia hii taarifa kwa mara ya kwanza, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Kwangu issue iliyokuwepo unajua mara nyingi show yangu mimi ni ya kila siku. Yaani ni Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa sikushangaa sana kuona watu wengi wanaanza kuhoji kwamba labda nimefukuzwa Clouds ama nimeacha kazi Clouds. Ndio maana nikaamua kuclarify kwa Millard pia kwamba watu waelewe kwamba mimi nilikuwa kimatibabu. Sasa issue iliyofanya nifanye vile ilikuwa ni kwa sababu moja. Kuna watu ambao wanapenda maisha yao yawe silent na kuna watu ambao wanapenda kuelezea kwamba bana mimi nasafiri, ana hadi airport anaita hizi mic zote kwamba bana mimi naenda kutibiwa mwanangu, unajua zile. Lakini mimi nilienda, hakuna mtu alikuwa anajua zaidi ya ofisini. Kesi iliyokuwepo kwangu mara ya pili wakati nimeenda German, kuna kitu nilikuwa naumwa. Nilivyokuwa naumwa hicho kitu, niliumwa kule kule. Yaani mimi nilienda kwa ajili ya likizo tu ile, unajua eh? Nilienda hospitali kutibiwa kile kitu. Wale madaktari wakaniambia, hiyo ni kabla yani kabla ya hii, hiyo ni ya pili. Kumbuka nimeenda mara tatu. Wale madaktari wakaniambia hivi, vipimo vyako tulivyokupima, ugonjwa wako tushauona. Umeelewa? Tunakupa dawa. Lakini unajua wale yani lazima wakuambie, wakuulize kwanza ndo wakuambie. Yaani kama vile umeenda unavyoenda kupima ukimwi, eh? Umeelewa eh? Kwamba yaani umeenda unaumwa tumbo, afu wamekuta let's say not tumbo, tuseme una ugonjwa ambao unahusisha na vipimo vya damu. Afu wana ile sasa ya kwamba kuna kitu tumekiona kwenye damu yako, tukuambie. Umeelewa? Waliposema tukuambie, mimi nikasema hii kitu ni nini? Wakaniambia CASTO DICKSON, unaonekana unahisiwa kama mashine zetu ziko sawa, unahisiwa una kansa ya damu. Maana I was shocked. Yani shocked kinoma, nikaona hayo tena, yani una dalili ya kansa ya damu. Wakaniambia inabidi uanze matibabu fast. Nikamwambia no, mimi mabosi wangu hawezi kuelewa, kwa sababu watu wengi hata mabosi wenyewe wakikuona huko Instagram bata refu nini, umeenda nchi hii, umeenda Poland, umeenda wapi, afu ukiwapa reason kwamba naumwa sitorudi naanza matibabu, hiyo ni uongo. Nikawaelezea wale madaktari wakasema basi kama ni hivyo chukua, kuna dawa wakanipa, wakaniambia rudi nchini kwako, nenda kawaelezee mabosi wako, na huku pia pima, tulinganishe hivi vipimo. Nikarudi nikaenda mpaka kwa Dr. Isaac, nikapima vipimo vilienda Muhimbili, majibu yakarudi sina. Kwa nikakaa mwezi mmoja kama mnakumbuka. Nilivyokaa mwezi mmoja, ni wakati huo huo mwezi mmoja nafanya process za kuanza kurudi tena German. Nikarudi tena German. Nilivyoenda Walikuwa madaktari kama watano hivi wa hospitali tofauti tofauti, lakini si unajua majibu wanatumiana kwa email kwamba huyu mtu tumeona kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kuna mashine moja hivi nikaingizwa, hiyo ni unaziba sehemu zako za siri tu, lakini inasoma kila takataka unayojua wewe kwenye mwili. Yaani kama una nini, una nini, una nini, una nini. Basi wakaniambia bana, nimeingia kwenye mashine vizuri, nimemaliza. Na hiyo sio kitu ambayo unaenda kesho kesho kutwa sijui nini. No. Yaani unaenda una make appointment alafu ndo wanakuambia njoo tarehe fulani. Kwa tarehe fulani inabidi uende tena. Nikaenda wakanicheki wakasema hamna kitu kama hicho kwenye mwili wako. Umeelewa eh? Hamna kitu kama hicho kwenye mwili wako, lakini una tatizo la acid kwenye tumbo na una ulcers, alafu una kama mafuta kwenye ini hivi. Kwa hiyo cha kufanya tunakupa hizi dawa ambazo ni za miezi 3 and 10 days. Kwa hiyo nikawa naendelea kumeza zile dawa. By the time naanza hiyo treatment, corona ndo ikawa imetokea. Kwa hiyo kuna lockdown kwamba hamna kurudi tena nini kusafiri, ile ikawa jao. Kwa hiyo nikawa sina namna, ukizingatia I don't have work permit, sikuwa na work permit ya kufanya kazi kule, na mimi siwezi nikaenda kufanya kazi sijui yani ya kusafisha eti sijui meza sijui nini, hizo ni kazi nyeusi, alafu Mtanzania nipige picha kule, mfanyakazi wa Clouds anasafisha meza German. I must protect my brand. Kwa hiyo nikasema it's okay. Nikaendelea kustay. Kwa hiyo sikutaka watu wengi sana wajue, ndio maana maisha yangu mengi sana ya kule German nilikuwa nayaweka kwenye mazingira ya kwamba naonekana niko kwenye sehemu fulani. Sawa, ni kweli nilikuwa naenda hizo sehemu, lakini sikutaka kumweka shabiki wangu kwenye huzuni ya kwamba mimi ninaumwa. It was not that serious. Yani ni kwamba mimi nimewahi kupata hiyo treatment mapema, alafu nimepata hiyo treatment kwenye sehemu ambayo iko kwenye muda sahihi. Hicho ndo ambacho naweza kumshukuru Mungu. Kwa hiyo mashabiki wangu ambao walikuwa wanajua kwamba Casto sijui ameacha kazi Clouds sijui nini, very big no. Nilikuwa kwenye matibabu na sikutaka hayo matibabu, yani kwamba nitangazie umma kwamba jamani, mimi naenda kutibiwa sijui nini nini nini. Hiyo nafikiri ingekuwa wrong kwa upande wangu. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndo ambacho wanatakiwa wafikirie, yani wakielewe kwamba issue ilikuwa hivyo, lakini by this time mimi niko poa, niko fresh, dozi nimemaliza, niko poa kabisa. Nashukuru Mungu.
Safi, kama uko poa na maana tunarudi kazini. Nataka nikuulize kingine kwa sababu uliweka wazi mtu ambaye anasimamia matibabu Germany ni girlfriend wako ambaye vile vile ni mtaalamu wa afya na vitu vingine.
Yeah.
Lakini umekuwa unamficha sana Casto, kwa nini?
Najitahidi sana kumficha mwanamke ambaye niko kwenye mahusiano naye kutokana na nilivyo, yani huko nilikotoka. Kila mmoja, hata wewe ukishusha mic sasa hivi ukiambiwa, yani ukiwaza tu yaliyokutokea nyuma, ni lazima unajitathmini kwanza. Ukiwa kama mtu ambaye kuna fan base fulani unayo, sawa, inaheshimu unachokifanya. Mimi namheshimu sana mwanamke ambaye niko naye, ambaye yuko kule pia na kazi anayoifanya, namheshimu. Ni mwanamke ambaye kiufupi apende sana kuwa pub, yani kuonekana onekana ile kwamba hivi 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 hivi, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hiyo ni formula mpya ya mimi ambayo nimeamua kwenye maisha ambayo niko serious sasa hivi, kwa sababu sijui, labda kuna watu wakiniangaliaga wanaonaga huyu jamaa mbona junkie tu, ila nikitoa cheti changu za kuzaliwa ukiona umri wangu unaweza ukahisi kwamba huyu mwamba amejiprotect vipi mpaka ku maintain kufika kwenye hii age. Kwa sasa kuna hatua unafika, unaangalia relationships zilizopita, wapi ulikosea, wapi ulifanya sahihi. Ukishagundua we mwenyewe kwamba hapa mimi nafikiri kinachonifanya na mess up kwenye relationship nyingi nilizokutana nazo ni hiki kitendo cha kuweka sana wazi kwamba huyu ndio ambaye niko naye kwenye mahusiano. As long as nyumbani ama mimi nikitaka kumuona muda wowote, kama nimekamilisha kazi zangu au kama yeye amekamilisha kazi zake, anaweza kuja Tanzania, mimi naweza kwenda Germany at any time. Umeelewa? Kwa hiyo ningependa zaidi watu wajue tu kwamba sasa hivi formula yangu ya mahusiano yangu ni formula ya kuficha sana mahusiano yangu kuliko, kwa sababu mimi nilikuwa sijatembea sana kwenye nchi nyingi. Baada ya kwenda nchi kama 6, 7, 8, mwanzoni kabisa, kama mnakumbuka mara ya kwanza wakati nimeenda Germany, kuna exposure nilipata. Yani ukiwa kama celeb, kuna baadhi ya vitu wako ma celeb wengi hawa wapenzi wao hata hatuwajuagi. Wewe unashangaa tu mtu kaoa mpaka picha yenyewe ya harusi ya alopost Instagram imezungushiwa kilavu hapa kwenye uso. Umeelewa? Yote ni kwa sababu Watanzania wengi wanawaattack sana wapenzi wa maceleb.
Umeelewa? Yani akishajulikana tu bana, labda let's say Adam mpenzi mke wake ni huyu. Sijui kama umeelewa. Watu wanaanza kufukua makaburi, wanaanza yani kuconnect zile dots kwamba huyu alishawahi kufanya hivi, kuna kitu mtu alikufanya sekondari, ile ni kitu ambacho kilipita. Umeelewa? Lakini wengi wao wanafikia mahali sasa mimi nianze kumweka mpenzi wangu saizi aanze kufukuliwa makaburi, niambie kwamba alikuwaga huko anacheza porn star. Wewe unafikiri utanielewa saizi? Sasa tutaanza kupeana stress za relationship zangu zilizopita. Kwa hiyo nimeamua tu hivyo kwamba mimi wataishia kuona kisogo. That's it.
Sawa, la mwisho kutoka kwangu, na naamini sasa hivi umerudi na maisha mengine yanaendelea. Nataka uniambie kitu kimoja ambacho pengine ukikumbuka kwenye akili yako kinakuumiza sana kuhusiana na ex wako.
Ni mara nyingi sipendagi sana kuzungumza kuhusiana na yeye kwa sababu mi huwa naheshimu sana maisha ya mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano yakaisha. Umeelewa? Si vizuri sana kuzungumzia mimi personal. Sipendagi kuzungumzia sana kwa sababu nimeshazungumzia mara nyingi sana na nini. Kwa hiyo mimi nilishasemaga kwamba yalipita, yamepita, maisha mengine yanaendelea. Sasa nani alijua kwamba labda Casto anaweza ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi mpaka ikafikia huko ambako kumefika? Kwa hiyo huwezi kujua. Kwa hiyo nafikiri ni muda mwafaka wa mimi kutamka tu rasmi kwamba sipendi sana kuongelea hilo swala. Mimi nachoweza kuongelea sasa hivi, you guys get ready for Siz Kitaa new season. Sababu nimerudi na mikakati ambayo inakuja ni mikubwa sana. Naona vipindi vingi sana vya TV tofauti tofauti vinavyokuja kwenye platform ya Siz Kitaa. Kwa hiyo mimi ukizingatia nimeshafanya Siz Kitaa for almost 8 years, nikisema nirudi kikawaida, kiukweli nitakuwa nimejishusha sana kwa exposure nilopata na kwa vile ambavyo najua namna ambavyo nilivyo mbunifu na kwa vile ambavyo najua kituo ambacho nafanya kazi ambacho ni Clouds TV, namna ambavyo tuna cooperate kwenye kushirikiana kwenye idea tofauti tofauti ambazo zinafanya kwamba sawa, it's okay bro, ulikuwa German, umeshaenda German more than 3 two times I mean, umetuletea kitu gani ambacho yani utatushangaza? Sio, umeelewa? Yeah, ukiachana na watu kama kina Seki ambao walikuwa yule ndo rais wa show za mtaani. Mimi naweza nikasema kwa muda wangu ambao mimi nimefika nikatambua kwamba huyu ni mtangazaji, na niko kwenye top 3 ya wale ambao tukigombea urais sasa hivi wa show za mtaani, mimi najiweka nipo kwamba Siz Kitaa inakaa, yani imo mle, umeelewa? Kwa hiyo tutegemee tu mazuri sana kwenye Siz Kitaa very soon. Kikubwa ni kwamba nimerudi, lakini nimerudi nikiwa kwenye mazingira ambayo natakiwa nipumue kidogo, lakini kwenye kupumua kwangu hakunifanyi mimi niendelee kutengeneza kitu, yani kuendelea kucreate kitu kizuri. Yeah, wote tuko kwenye the same industry. Hata nyinyi mtaona na mtani challenge kwamba Casto, mbona ulituambia kitu hiki bwana, alafu tunaona kama vile unatuletea mieyusho. Umeshaelewa eh? Hivyo. Kwa hiyo hicho ndo ambacho mimi naweza kusema.
Na itachukua muda gani kurejea, kwa maana kwamba kwa mashabiki ambao wanamsubiri Casto kuonekana kwenye TV tena?
Yeah, very soon tunaanza tayari kwa sababu tangu nimerudi nina wiki. Kwa hiyo unajua tena lazima kwa utaratibu wa ofisi yetu ilikuwa ni lazima mimi nilivyorudi nikae kwanza nyumbani at least wiki moja, kwa sababu zile dawa ambazo nilikuwa natumia kiukweli ni kali. Kwa hiyo sasa changamoto nilikuwa nakutana kwenye zile dawa ni kwamba vyakula vya kule vingi mimi yani nilikuwa nashindana navyo. Kwa hiyo nilikuwa nalazimika kwenda kwenye duka moja la Afrika, ni wa Nigeria. Unaenda unanunua labda kama ni vile vyakula ambavyo unajua kabisa hiki kinafaa kwenda na mimi. Kwa sasa ilikuwa lazima nijilazimishe kula kwa sababu ya dawa. Umeona? Kwa hiyo nilivyorudi nikabidi niwe na kama kawiki hivi ka kuenjoy at least vyakula fulani hivi. Sijui kama unaelewa, yani vile vyakula vya home, mboga fulani za majani ambazo unajua kabisa hii ilichumwa Magomeni imekuja faster iko hapa. Kurejesha ile at least muonekano kwamba bana mwamba amerejea. Sema kuna kitu sikipendi. Hamna kitu sipendi watu wa Instagram kama kwa yani kuanza kuni attack kwamba kwa nini umekonda? Yani sielewi. Umeshanielewa eh? Yaani labda niseme hii kitu muifikishe. Mbongo ukinenepa kosa, siko unanielewa. Na hapa mfano mmoja tu wa Baghdad. Ukinenepa kosa kwamba bwana na huyu jamaa anaibonge sana. Ukipungua kosa. Kila mtu ana uhuru wa kutengeneza bodi yake anayoitaka kutokana na kazi anayofanya.
Umeelewa? Wako watu wamekaa huko wanatamani kinoma noma kuwa na muonekano ambao mimi niko nao. Umepungua ndio, lakini nimepungua kwa focus ipi? Nimepungua kwa focus ya kwamba siwezi kurudi alafu nikaja kwenye kipindi nimenenepa, automatically lazima nitapoteza kundi kubwa la watu, watasema ah, huyu naye Chibonge anatuletea miyeyusho mashavu tu. Lakini unatengeneza ile body yako, body language ambayo inakufanya unakuwa katikati, si mnene si mwembamba. Siko umeelewa? Hiyo ni kutokana na brand mtu anavyoitengeneza yeye mwenyewe. Mimi nimeamua kutengeneza brand yangu kutokana na hivyo, na wala si madawa wala sio sijui ni mashine nilizoingizwa mimi Potsdam nzima, yani kama Dar es Salaam nzima ziko 4 na ni latest. Sio umenielewa? Ni latest. Kwa kila kama ningekuwa na tatizo kwenye mwili wangu, zile mashine zinge detect vizuri kabisa na wale madaktari wangesema kwamba Casto una tatizo hili. Sio kama umenielewa? Hakuna, yani mimi nimetobolewa tobolewa humu kwenye hii mishipa mpaka nimejuta. Kwa yani na uhakika na afya yangu vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi sipendi mtu anavyokuja kuniattack kwamba eti mbona kama mwanangu kama umepungua sana au kama sijui hivi. Tuache kueditiana kwenye Instagram. Honestly speaking, usiniedit, usiniambie kwamba eti umekonda. Huyo mtu anayekwambia nimekonda, ukimwangalia, nilikuwa na preview picha zao wengine, unasema kwa sababu mimi sikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo most of the time nilikuwa nasikiza Clouds mara nyingi, nafuatilia blogs zote kama hizi mnavyoona hivi ambazo mic zenu ziko hapa, zote lazima nipite niangalie tu bana, kuna hiki, kuna hiki, kuna zingine mpaka na comment kwa sababu nimependa ambacho kimefanyika. Sio unaelewa, ili akili yangu isiwe dormant. Sio umeelewa, especially kwenye kipindi cha lockdown ilikuwa ni hard time sana kwangu, kwa sababu mimi nimeshazoea hivi. Imagine, nyie pateni picha, show yako ni ya kuzurura, ushazoea kuzurura, afu huko kwenye nchi ya watu umekaa, yani ruti zako zikienda ndefu sana, sebleni, jikoni, chooni, chumbani, jikoni, balcony. So it was hard, lakini familia ilikuwa inanipa, yani inanipa ile, unajua ule mzuka kwamba bana fresh, mnapiga story nini fresh. Mimi nashukuru sana bana.
One love mzee, sio tumia.
Pamoja.